Mdhambi, mimi siwezi atakuwa shemasi, mimi siwezi. Sikiliza nikwambie, wazee wa kanisa ni wadhambi kama wewe. Haleluya! Wachungaji ni wadhambi kama wewe, lakini wanamjua Mungu anayemtumikia. Unapotenda dhambi wanamkimbilia, unapotenda dhambi wanamkimbilia, alafu Mungu anawapokea na kuwafunika vazi lake la haki. Haina maana kukataa majukumu eti wewe ni mdhambi. Ukijiangalia nasema mimi mbona najiona ni mwasherati, ninapopita mtaani Kimara BARUTI yote hii nasonda kwa majina, ona mzinzi yule anapita, ona yule mwasherati anapita, ona yule mbea anapita, ona yule mwizi anapita. Sikiliza nikwambie, haijalishi, amen, haifanyi nini, mkimbilie Mungu wa mbinguni, mkimbilie Mungu wa mbinguni. Haijalishi unaitwa kwa jina gumu kiasi gani, haijalishi wanakusema kiasi gani. Sikiliza nikwambie, Daudi kwa sababu anamjua Mungu wa mbinguni, baada ya kufanya yote haya anamkimbilia Mungu wa mbinguni. Anasema, ee Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako. Natamani liwe ombi langu, ombi lako mchana wa leo. Unapokuwa ni mdhambi, umekosea, ni wakati wako kumkimbilia Mungu wa mbinguni. Sikiliza maneno haya. Wakati ambao unakuwa umetenda dhambi, wakati ambao unajiona haufai, wakati ambao unajiona ni mdhaifu, ndio wakati ambao Mungu anakuhitaji kuliko wakati mwingine wowote. Kama umenielewa kipepee.